Mwanajeshi mmoja alitambuliwa kuwa wa jeshi la serikali FARDC amemnyang'anya raia mmoja kinga na fedha kiasi cha 448 na 500 elfu hapo siku ya Jumanne Juni 16 na saa 1:30 usiku mjini Kirungu. Wakati kesi yake imefikishwa kwenye mahakama ya kijeshi, raia huyo amewataka viongozi wa serikali ya tarafa na wa kijeshi wamrejeshee fedha hiyo. Raia huyo ni presidenti wa Codesan katika eneo ya afya ya Moba, na fedha hiyo iliyonyang'anywa na mwanajeshi huyo imekuwa ya kituo kimoja cha afya mjini Kirungu.
Ilikuwa ni siku ya pili musa ya 19h moins, tulikutana na askari alikuwa mlevi karibu na wa. Ni pale alianza kuninyanyasa kwa kunisomba kinga, kunisomba kwa kinga, akatafuta kuniraruria sasi, nikakimbilia kumpango. Ni pale alifika kunyang'anya kinga na franka akainyang'anya 448,500. Hapa tungali tunafuatilia kubwa ba viongozi wa basoda ku biro ya nani ya editora ili wafuatilie ile kesi yake. Yeye ilileta kutambulisha ni a partir ya silaha yake iliyobambwa na ikapelekwa kwa ANR, na ile silaha ndio ilienda kupokelewa na yeye mwenyewe akaonekana mwenyewe alikuwa mwenye silaha.
Hali hiyo ni ya mara ya pili kutokea baada ya mwanajeshi mwingine kuvamia kituo kimoja cha afya cha Katombe mjini Kirungu na kulazimishwa kupewa chandarua. Mara kadhaa vyombo vya usalama vinatuhumiwa unyanyapaa kwa raia ndani mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.